Hello and welcome for this topic. I'm your SAMK Wachiuri na ninakukaribisha wakati huu tuweze kuongea, tuweze kunena, na ninakwambia mara mingi, this is the place where we pour ourselves. This is the place where we meet, we talk, we discuss, we inspire and we motivate one another. Na kwa hivyo siku ya leo tumekutana ili tuweze kuongea kuhusu a certain topic ambaye niko nayo. And this topic, I know many of us are going through issues and we wear mask about all these issues. Today I'm here and I want us to discuss this issue. It's all about inflicted pain versus accidental pain. I don't know if you have ever gone through pain, either psychological, either physical, and this pain is inflicted. Someone caused this pain intentionally. That's one part of pain. And there is another pain that I will touch on it a bit, and it's called accidental pain. Accidental pain, it is pain caused by someone, maybe accidentally. It is an intentional pain. Hakutaka kufanyia hiyo kitu alikufanyia, but he caused it or she caused it. And out of that, you went through pain, and that pain is also painful. But the goodness about this pain, it decreases in the time because it is a one-time thing. Haikukuwa intended, si lazima irudie, and so it is not a big issue. But now before even we dive in katika hii topic, kama ada yetu, kama jinsi ambavyo mimi kueleza, just go there down. There is a button written there, subscribe. Please, just do it. It costs you nothing. Just subscribe to my channel so that even as I talk, I don't talk alone. I talk, you listen, and maybe itakusaidia mahali fulani. Now, I was thinking about this, and I know, as I've said, many of us are doing work, many of us are employed, many of us are in school, but we normally wear mask because we don't want to open up ourselves, we don't want to pour ourselves, and we don't want people to know our issues. And out of that, at time you find out people do crazy things because of these things. Maybe it is something happened many years ago. Maybe someone raped you. Maybe someone abused you, either psychologically, by words, verbally. And out of that, you remain there many years until to date. Your things are not going on well kwa sababu ya vile umebebanisha na kuna uchungu ndani yako. Tunasema ya kwamba roho ambaye imeumia, hata maamuzi ambaye inafanya, hufanya maamuzi ambaye sio right. The inflicted pain in the heart. It is an ailing heart. Ni roho ambaye imeumia, ni roho ambaye ni gonjwa. Watu wengi tunaishi katika society siku ya leo, hata we mahali ambapo unaishi, hata pengine ni wewe mwenyewe katika kazi unazozifanya. Sometimes you don't do those works because they benefit you. No. You do all those things because there is something you are hiding. Kuna kitu ambacho unajaribu kuficha kichwa chini ya mchanga. Hii kitu kimekuumiza miaka nenda miaka rudi na hutaki kuachilia. Today I want to tell you that there is a medicine of those ailing hearts. There is a medicine, kuna dawa ya hizo roho ambazo zimeumia, hizo roho ambazo zimeshindwa na kumove on. Just imagine, maybe you lost someone you loved many years ago. And this is a good example as accidental pain. Si kitu ambacho kilitarajia, kwa sababu kifo hakitarajiwi, but the only thing inaweza kuwa ya kwamba ni inflicted pain ni kwamba ni mtu ambaye aliua unayempenda na unajua huyo mtu hakuna kitu kilifanyika kwake. That is inflicted pain. It is a good example of inflicted pain. Na hii inflicted pain inafanya watu wengi wanasuffer maishani.
Kwa sababu wameshindwa na kumove on. Na maybe you've never opened yourself to someone kumweleza ni kipi ambacho kilitokea. People said, na kuna misemo ambayo mingi inaongea na kusema ya kwamba a shared problem is a half solved problem. Do you know what that means? The problem that many people go through pain and maybe accidental pain na roho zao zinakosa kupona ni kwa sababu umekosa kushare. But the pain I want us to focus on today is what we call inflicted pain. And inflicted pain is so dangerous that wakati mwingine inafanya mtu anaishi mahali pamoja, unashindwa na kumove on from that place, and it is because there is a pain inflicted in you. Kuna uchungu ambaye umewekwa ndani yako. Just imagine a guy like Jabez in the Bible. He had an inflicted pain that was inflicted in him out of intention. Kwa sababu mama yake amepitia uchungu, kwa sababu amekuwa na pain during maybe her pregnancy, akaita huyu mtoto ambaye iliniflect, akaita huyu mtoto jina ambalo liliweka uchungu ndani ya huyu mtoto. I normally look at that story and I think this guy had nothing to do with the pain that the mother went through. He had nothing to do with that pain. But this pain that mother went through ikamfanya akaita huyu mtoto jina, likamfanya akapitia machungu mengi, akapitia mambo mengi magumu, until he realized that I need to pour this out to God. It is only God who can solve this problem for me. Na akajifungua kwa Mungu, akamwomba Mungu, niondolee huu uchungu. Now today we have people around us, ministers of gospel, counselors around us, the people who can help us to walk through the pain. But the problem is that waga tunaficha huo uchungu ndani yetu, unajifanya ya kwamba utatembea na huo uchungu na utatoka ndani yako. Wengine wameishi hata kwa relationship na uchungu zinashindikana kuwork because there is a pain inflicted in you na hutaki kuiongea. Hii uchungu inakufanya mambo yako yote yanashindikana kusonga. Sijui pengine ni pain ya aina gani iko ndani yako ambayo imekufanya umeshindwa na kumove on. Imekufanya, sometimes people work many hours and you think these people are active in work. Kumbe it is not about activeness. It is about pain that they are going through. Wengine wanasoma, mtu amekuwa doctor, ako na PhD, anataka kwenda kufanya mpaka PhD, akuwe professor, but not that anapenda sana kufanya ile kitu anafanya. It is because there is a pain that this person is going through. I remember I suffered 18 good years in street. Sikuwa ninaweza kusonga mbele. I could not fathom how to take a step out of street. Na nikaona pengine kile kitu ambacho kinaweza kikanisaidia ni kuingia katika madawa ya kulevya. Nikaingia katika heroin, nikaingia katika cocaine, nikaingia katika bangi, Mandrax, Clonazepam, diazepam, all those medicine that you can name, those drugs that you can name. And why? It was because there was a lot of pain in me, but I didn't know. Sikujua ya kwamba katika utotoni mwangu there was a pain inflicted in me. And this pain affected me a lot without knowing, na ikanifanya kuona I think the only thing I can do ni kuhepa home, niende mbali na wazazi so that I don't see them, that I nihepe ama nitoroke huu uchungu. But that led me to go and join thugs in street. Nika join thugs, nikaanza kutumia madawa ya kulevya in a way ya kuhepa ule uchungu. And that was my way. I don't know your way. And this way led me to do crazy things. Ikafanyika ya kwamba sasa nilikuwa ninaenda kuiba, stealing from anywhere that I could get something to steal.
Without knowing ya kwamba ile mambo ambayo nitayapitia yatanifanya, yatani affect katika maisha yangu. I am lucky and it is by God grace ya kwamba sikukufa, because I was to die. It was because of this pain that I was going through, and this pain created suffering in me. And that's why I say pain creates suffering. And this suffering waga inakuja ina create mambo mengine mengi. This suffering inaweza ika create anger in you, inaweza ika create uchungu in you, inaweza ika create depression in you. Na wakati mwingine unakaa unajiuliza, why, what am I doing here on this earth? Ninafanya nini ndani ya hii dunia? Ni heri nife, niondokee huu uchungu, niondokee hii suffering, niondokee haya mambo yote ambayo ninayapitia. It is because of that pain. But there is a cure in that pain. And that cure is to open up to this person you trust. Maybe your pastor, maybe your counselor, maybe your partner that you work with. You trust is a friend. The only problem we have ni kwamba marafiki pia nao hawaaminiki, because the person you trust ya kwamba nitajifungua kwake, this person also anaenda anakuanika. And this what we fear a lot. That's why I said ya kwamba huu uchungu wakati mwingine waga una create fear and you think, I think the only thing I can do ni kufanya mambo kivyangu, niyatengeneze kivyangu, without knowing ya kwamba sio mambo yote unayoyafikiria yanaweza yakawa ukweli. That is the truth. Last week I told you ya kwamba what you think is reality in you, maybe it's a lie. Because wakati mwingine maamuzi mengine tunayafanya tukiwa peke yetu kwa sababu unafikiria you know. Kumbe unakuja kupata you knew nothing.